Hapa tumekutana na mwalimu. Huu ni mwalimu katika pande mbili. Ni mwalimu wa hapa makao makuu, pia ni mwalimu wa tawi la Mwambani. Atajitambulisha majina yake ni nani, kazaliwa wapi, halafu tutapiga naye story mbili tatu. Tuendelee. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ninaitwa Mohamed Abdallah Shabani, ila kwa jina maarufu kwa hapa makao makuu najulikana kama jina la Bwiti. Bwiti ni ndio kijiji ninachotoka, kwamba mimi ni mzaliwa wilaya ya Mkinga, tarafa ya Maramba, kijiji cha Bwiti. Kwa hiyo kwa ufupi ndio hivyo kwamba naitwa Mohamed Abdallah Shabani, lakini ni mzaliwa wa kijiji cha Bwiti, wilaya ya Mkinga, tarafa Maramba.
Okay. Na wewe ni mwalimu wa hapa makao makuu na pia una tawi lako. Unaweza ukatupa mawili matatu kuhusiana na sherehe zetu za Tamta Day, yani Tamta Day ipoje vile ambavyo unaifahamu wewe?
Tamta Day, labda niseme kwa ufupi kabisa, Tamta Day ni kitu ambacho kimewekwa na Sheikh wetu Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayubu kwa ajili ya kuitukuza ilmu. Siku hii ya leo ambayo ni siku ya tarehe 30 Juni ndio siku ambayo ilifunguliwa hii Madrasa Shamsia, ambaye alikuja mwanachuoni mkubwa anaitwa Al-Habib Omar bin Smait ndio alikuja kuifungua. Kwa hiyo tangu tarehe hiyo mpaka tunapozungumza hapa sasa hivi, kila inapofika tarehe hii ya 30 Juni huwaga tunakutana wanafunzi wote wa Shamsia kwa ajili ya kuitukuza ilmu. Yani kwamba kila inapofika tarehe kama hii tunakutana kuitukuza ilmu, kusherehekea ilmu. Kwa na hii ni kutokana na kwamba Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayubu ameona jambo hili aliweke kwa ajili ya kutukuza ilmu, lakini pia wanafunzi kujuana. Ni wewe ni shahidi bwana, najua wewe pia ni mwanafunzi wa hapa. Kwamba laiti si tarehe hii tusingekutana. Laiti sio kuwekwa Tamta Day, nadhani usingekuja hapa.
Kweli.
Tusingejuana wanafunzi. Sasa hivi mimi namjua Sheikh Mohamed Idi kwa vile amekuja hapa. Namjua Mufti kwa vile amekuja hapa. Namjua Sheikh Subki na kwa vile amekuja hapa. Namjua Kilemile kwa marehemu kwa vile amekuja. Lakini laiti si Tamta Day hao tusingejuana wanafunzi wa hapa Shamsia.
Okay. Tamta Day nadhani umehudhuria nyingi. Hivi kuna mabadiliko gani Tamta Day zilizopita na hii ya mwaka 2022?
Tamta Day mwaka 2020 Tamta Day moja nzuri sana. Kwa sababu kwanza tunashukuru Mungu, mazingira ni mazuri, maandalizi ni mazuri kama unavyoona. Jengo hili la tunalokaa sasa hivi hapa ni jengo jipya. Tunasema Tamta Day imeleta maendeleo. Hili ni jengo la kina mama jipya kabisa ambalo hili miaka yote walikuwa wakija nakaa kule, unakuona kwenye madrasa kule. Lakini sasa hivi wanakaa huku. Kwa hiyo moja ya mafanikio ya Tamta Day ni kwamba maendeleo yanaonekana, wageni wetu hawapati tabu, wanakaa sehemu nzuri, wanakula vizuri, wanaishi vizuri, kwa hiyo ndio kama hivi changamoto kwamba zimepungua.
Ni ipi siri ya watu kuja kuanzia tarehe 25 na hali ya kuwa tumezoea Tamta Day watu wanakuja tarehe 30 kama hivi leo? Mbona sasa hivi katika miaka hii ya karibu mpaka mwaka huu tunaona watu wanaanza kuja kuanza tarehe 25, wanakaa siku 4 sijui 5 sijui 6. Ipi siri mpaka watu wanawahi kuja?
Ndugu, niseme kwamba Tamta Day ilivyo na huko tunakwenda itafika mpaka siku 10. Umeelewa vizuri? Tamta Day na iko inakokwenda sasa hivi, na sasa ilikuwa ni siku moja tu, mimi sijui. Lakini sasa hivi Tamta Day imefikia kwamba ni siku 4, lakini si siku 4. Ukiangalia wageni wengi wamekuja hapa kwenye tarehe 26. Ufunguzi ulikuwa ni Jumatatu, lakini watu wamekuja tangu Jumapili, wengine wamekuja Jumamosi. Hii ni kuonyesha Tamta Day inakuwa. Kwa hiyo vile kila miaka inavyozidi kwenda Tamta Day inazidi kujiachia. Sasa ni katika mafanikio tunaona ya shughuli zetu kwamba watu wamezidi kuboresha, watu sio vizuri unakuja hapa siku moja siku mbili. Kwa watu wameruhusiwa kuja kuanzia tarehe 26 kuamkia kwenye ufunguzi tarehe 27. Kwa hiyo ni moja ya mafanikio tu kwamba na wingi wa watu. Zamani Tamta Day inafanyika na ng'ombe wawili watatu, sasa hivi ng'ombe 20, ng'ombe 25, gunia za mchele unakuta gunia 100, gunia ngapi. Kwa hiyo jambo linakuwa na mambo yanazidi kukua inshallah. Ni mafanikio ya Tamta Day.
Naam, wewe ni mwalimu wa tawi pia la Mwambani. Hivi kuna changamoto gani katika tawi lako ambao changamoto ipi ambayo wewe unaiona unaweza kuizungumzia?
Kwa kweli mimi changamoto ninayozungumzia ya tawini ni kwamba, na hii naona kwa walimu wote, Kwamba matawi yetu sisi wanafunzi, sisi walimu yana changamoto tu ya wanafunzi. Wanafunzi. Yaani unakuta wanafunzi wao huwapati ila Jumamosi na Jumapili. Na hiyo Jumamosi na Jumapili, hiyo utawapata Jumapili peke yake. Jumamosi pia anaambiwa anaenda kwenye mitihani. Kwa katika kitu mimi kama mwalimu wa tawini, changamoto inayonikumba mimi ni kwamba wanafunzi hao tunawafundisha hawa wanafunzi hawapatikani. Yaani unakuta shehe wangu kwamba Jumamosi na Jumapili si weekend ambao atakuwa watoto wabaki majumbani. Jumamosi wanaitwa ambao wakafanya mitihani. Sasa unampata Jumapili tu siku, yani kwa wiki nzima unampata Jumapili. Na anakuja hapo hana begi, hana vitabu. Yaani kitabu cha Risalatani pia hanunuliwi. Lakini utamkuta shule ana begi jipya, ana viatu, ana sare pea mbili, na akienda shule kula anapewa 1000 ya kula, lakini chuoni 200 ya wiki tu haji nayo. Kwa hiyo ni changamoto sana hizo tunazopata walimu wa matawini.
Sasa hapo unawaambiaje hao walezi na wazazi wa hao watoto?
Walezi wajue kwamba hivi jambo la walezi na wazazi wajue kwamba jambo la kuwafundisha watoto ni jukumu lao. Yaani jambo la kuwafundisha watoto ni jukumu lao. Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba watu watatu idha mata ibn adama inqata amaluhu, mwanadamu atakapokufa matendo yake yote amefanyaje? Ameondoka. Illa min thalath, ila mambo matatu. Sadaqatun jari, ya kwanza wakfu, labda umekufa umejenga msikiti ndio kunufaisha. Sawa. Au ilmin yuntafa'u bihi, au ilmu ambayo ina manufaa kama Sheikh Muhammad bin Ayubu, au waladin salihin yad'u la, au mtoto mwema atakayemwombea Mungu wazazi wake wawili. Kwa hiyo mtoto mwema anapatikana vipi? Hawa panyarodi unaoona hawa sio panyarodi, ni watoto wamezaliwa wale. Sawa sawa bwana. Lakini wamekuwa ni panyarodi, maana yake hawajalelewa katika mazingira nini ya dini. Kwa hiyo ndio maana unakuta panyarodi wamejaa wengi. Kila matatizo unayoona sasa hivi wanasema usipojiandaa kwenye utoto ujue unajiandaa kuja kushindwa baadaye. Watoto wetu wanaozaliwa sasa hivi ni mashule, ni masekondari. Unakuta shule form 4 ina watoto 100, lakini afaulu huyo, wale waliobaki wote wale ni maziro. Na hizo zero walizozipata hizo wakishatoka ni mitaani ndio wale panyarodi mitaani. Panyarodi unaona wote ni watu wa sekondari wale. Hakuna panyarodi aliyosoma madrasa hata mmoja. Yaani hapa tamta huwezi kumpata panyarodi. Panyarodi ukimwangalia asili yake ni form 4 iliyofeli. Form 4 0 ndio panyarodi wa mitaani. Tunaelewa vizuri? Huwezi kama wewe sasa hivi kwa panyarodi, unajua ukiiba utakatwa mkono, ukisengenywa unapata dhambi, ukizini utapigwa fimbo 100. Panyarodi wote unaowaona ni form 4 waliofeli.
Okay.
Mimba hizi za mitaani unaziona hizi wanaojiuza wote mitaani ni form 4 waliofeli. Huwezi kule chichi kule wanaojiuza wote ukiangalia wote wamesoma form 4.
Kwa hiyo unawashauri nini sasa hapo?
Ninashauri wazazi kwamba wasomeshe watoto wao dini, wasomeshe watoto nini? Dini, wasiangalie tu sana shule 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 shule. Ile shule ile bila dini, shule bila dini, hiyo shule haina manufaa yote. Shule bila dini, shule haina manufaa yote.
Sawa sawa. Naam. Nadhani mwalimu kaongea mengi ambayo yana faida ndani yake. Sawa? Huyu ni mwalimu Muhammad ambaye ni mwalimu hapa makao makuu, pia vile vile ni mwalimu wa tawi la Mwambani. Nataka kuwapata mengi sana ya kuhusiana na Tamta Day na walimu na mashehe wa hapa Shamsia. Usiniache, ungana nami.
Mwamdudetv, hii ni yetu sote.